Niongoze na huruma zako. Usiponibariki siwezi kwenda. Ninajua bila nguvu zako siwezi kwenda.
Naendelea na gombo la chuo. Kuna vitu vingine bado ulikuwa na maswali na nini hujavielewa sawa sawa. Najua hizi video wakati mwingine nalazimika kuweka dakika kidogo kama dakika 20, dakika 15 ili tu hata mtu yule ambaye hana bando angalau at least aweze kufikia. Sawa. Sitaki kuweka kwamba video iwe na GB, Aisha mtu ambaye hana GB, unaona vifurushi vimepanda bei, una MB 500, angalau ndani ya nani yako kidogo umeshapata kitu. Sawa. Tunaendelea, sawa, habari ya gombo la chuo. Sawa. Kama nilivyokueleza, ile ni mbingu, sawa, na ile ni bustani iliyo kwa Mungu, sawa. Na huu mtaro upande huu kuna bloku na upande huu kuna bloku ambazo zimetenganisha, yaani mtaro umejengwa kwa bloku huku na huku, sawa. Maana yake ule mtaro ni gap lililopo katika ulimwengu wa giza na mbingu. Hapa katikati pana uwazi mkubwa sana, sawa, kama nilivyokueleza hapo kwenye namba 1. Kwa hiyo ile miti, sawa, ambayo Bwana aliniambia njoo, njoo, njoo nikuonyeshe. Unaona ile miti, kuna mti mmoja nimeupanda umekuwa mkubwa sana. Umeona ule, angalia sasa pale kulikuwa kuna miti, sawa, mitatu, yani kuna miti minne, sawa, ule yani maana miti minne. Kwa hiyo ule wa nne ambao alikuwa ananionyesha ndio sikuwa sikuona, sawa sawa, lakini mitatu ilikuwa inaonekana, lakini ile ambayo alikuwa amelenga yeye kule ndio nilikuwa sijaiona, sawa. Kwa hiyo kama nilivyokueleza, mboga mboga zilizopandwa na watumishi wa Mungu ambao wapo, Mungu anawaandaa kwa neno lake na kwa misingi yake. Wapo wengine wanakuja. Na wale ambao na ile miti minne iliyokuwa mikubwa, nishaangalia mti ambao nimeupanda umekuwa vizuri, umekuwa mkubwa, ni watumishi wakubwa, sawa, ambao tayari ni watumishi wakubwa ambao wapo katika hii dunia. Wako hawa wanne, yaani dunia nzima watumishi ambao katika wale ambao unawajua wewe maarufu na wakubwa, sawa, wa Mungu wako wanne tu. Sijui watumishi maarufu na wakubwa sijui wako wangapi dunia nzima au wanajulikana. Najua kila nchi ina wachungaji, manabii maarufu, sawa. Sasa hao katika hao wakubwa wakubwa hao, hawa wanne tu ndio halali kutoka kwa Mungu. Naweza sasa hata nikakutajia ambao mimi nawafahamu, sawa. Katika hao ambao nawafahamu ni kama wawili, sawa, ambao nawafahamu, ambao nimepata kuwaona na nini, sawa. Hao wengine siwajui. Ukiachana na hao wadogo ambao wanakuja, sawa, hao ndio wengi zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Chochote tunachoweka katika ulimwengu wa roho kina maana, sawa. Rangi za maana, sawa. Tumeona Bwana amekaa kwenye kiti cha plastiki, sawa, alafu cha blue, yani cha plastiki alafu kina rangi ya blue, sawa. Alafu kile kiti, sawa, yani cha lakini ni kikubwa, sio kwamba ni kiti kama hichi ambacho nimekalia mimi hapa, cha shilingi elfu ngapi, cha shilingi 10,000 na ngapi, sio 15,000. Chenyewe ni kikubwa zaidi, yani kiko kama hichi lakini ni kikubwa, kimezidi, yani ni kikubwa kuliko maelezo. Alafu mimi nimesimama pale kama katoto, yani kama hivi mimi nilivyokaa hapa kwenye kiti, alafu mtoto wa miaka 2 au 3, 2 akae mbele yangu hapa, sawa. Umeelewa?
Umeona? Ya jinsi mimi nilivyo afaje, yani kwa mimi nilikuwa kama mtoto wa miaka 2 au 3 ndio nimesimama pale mbele ndio ananionyesha. Umeona? Alafu tulikuwa tumekaa kama mimi naangalia kamera, sawa? Lakini mkao tulikuwa tumekaa, maana yake hapa ningekuwa nitakuwa nigeukie huku, nigeukie huku sasa. Umeelewa? Yaani alipokuwa ananionyesha miti, maana yake nigeuke hivi. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kiti cha plastiki, kiti cha plastiki jamani, yani rangi ya blue. Sawa? Kiti, Bwana amekaa kwenye kiti cha blue. Bwana amekalia ulimwengu, dunia yote. Yeye ndo misingi yote ya dunia na yeye ndo ameumba dunia. Kwa hiyo ameikalia dunia yeye. Sawa? Misingi yote. Mataifa kwa mataifa. Watu wote wako chini yake. Sawa? Umeona? Lakini vile vingine ndio special, maalum. Yaani zile mboga mboga unazoziona, sawa, kwenye bustani ndio watumishi wake maalum special ambao amewaandaa. Sawa? Kwenye hii dunia. Umeona? Unajua kuna mtu huwa anajiuliza sana, eh? Biblia inasema kabisa, ukienda Isaya 66 anasema, hebu ngoja nifungue hapa. Isaya 66 anasema hivi. Isaya 66 anasema, Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni mahali pa kuwekea miguu yangu. Mtanijengea nyumba ya namna gani? Na mahali pangu pa kupumzikia ni mahali gani? Maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, naye asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaona pale alivyoniambia mtoto wangu atakapokuja anasema ameonewa, baba nimeonewa, naumia, sio nini, nitampa kipande hiki cha papai. Na ule wa pili akisema kwa nini umempendelea huyu, umempa peke yake na mimi nataka sio na nini, naye nitampa. Biblia iko wazi, sawa. Bwana anasema ameketi kwenye kiti chake, sawa, na miguu iko duniani, sawa. Umeona? Kwambia Mungu anaonekana, miguu mimi nishaiona, mikono nishaona, lakini uso huwezi kuona. Hata Biblia imeshasema mtu akiniona uso ataangamia, atakufa. Sawa. Hata anapokaa mtu anakwambia wewe unasema umeenda mbinguni umeona Mungu, anapokaa kwenye kiti cha enzi, sawa, kile cha dhahabu, sawa, kile kikuu, sawa, anakaa ni kwenye ile, yani ile, yani kule kufunuliwa kwa namna hiyo. Sasa ukamuona kwa namna hiyo, sawa, utaona miguu, utaona na mikono, lakini uso huoni. Kwa nini? Kwa sababu uso unawaka kama jua. Kwa hiyo kama jua huwezi kuona uso wake, sawa. Kama unavyoona gari au pikipiki usiku, sawa, inapokuja na kupiga usoni na mwanga, utaweza kumuona dereva anaendesha pikipiki ni nani? Utajua kwamba hii ni pikipiki, tairi ya pikipiki utaiona, sawa, lakini dereva hawezi kumuona. Kwani kwa sababu ule mwanga ni mkali, sawa. Hata gari utajua kabisa hii ni gari, yale ni matairi, kile ni kioo, lakini aliyeendesha umuone, kwani mwanga ule ni mkali unakupiga. Ndivyo ilivyo Mungu alichokifanya kwake. Utaona vingine lakini uso hautauona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndugu yangu, ni hayo ambayo nilikuwa nimekubakisia, nimekuachia. Basi uyatafakari makuu ya Mungu na njia kuu za Mungu, hivyo ili uweze kuona namna ambavyo ulimwengu wa roho upo, sawa.
Kama ulivyoona, sehemu inaifahamu sana, lakini kwenye hilo sijawahi kuingia, kwenye bustani sijawahi kuingia, lakini ninapokaa nimefahamu na ni mzoefu sana wa kupita hapo. Sawa. Kwa hiyo utaona kabisa namna ambavyo akili yangu inaniongoza, sawa, ilivyokuwa inanielekeza, inanieleza, sawa. Sawa. Maana kama nilivyokuambia, kwenda mbinguni nimeenda mara ngapi? Nafikiri umeshasikia, sawa. Kwa hiyo ninafahamu hata kama kuna vitu ambavyo sikuviona wakati naenda, lakini roho inafahamu kwamba kuna kitu ulikiona lakini hukukijua. Kwa hiyo inapotokea ukakiona, unatambua sasa, ufahamu unatambua kwamba hiki kitu nakifahamu, sawa, lakini sikijui. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nilishakiona lakini ufahamu wa kutambua ni nini ulikuwa haupo. Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu anaweza ongea mbali kwamba mambo ya mbingu ni ya kufikirika, Mungu ni kitu cha kawaida. Ndugu, umuoni Mungu wala unaona mambo ni ya kufikirika kwa sababu wewe ni mfanya dhambi. Wewe acha hizo njia mbaya, sawa? Acha dhambi alafu mtafute Mungu. Yaani omba katika roho na kweli, sawa? Ipo saa nayo sasa yaja ambao wanaomwabudu Bwana katika roho na kweli, si ndio? Nao ndio Bwana anaowatafuta. Sawa. Ipo saa na sasa inakuja, na sasa ipo. Ambao wanamwabudu Mungu watamwabudu katika roho na kweli, nao ndio Mungu ambao anawatafuta. Yaani uache kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Uwezo kumwabudu Mungu katika roho na kweli ukiwa umeambatana na mambo ya dhambi, umevaa sijui mahereni, mawigi, umejipodoa, unaenda kumwomba Mungu, nafikiri unamuomba Mungu. Nishasema muda mrefu sana, kuona kile ambacho kipo pale kanisani, wewe unaenda kutoa umevaa wigi, unapoenda kutoa sadaka yako, anayepokea pale si Mungu. Nishawaambia hayo ni mafunuo makubwa sana kufunuliwa ndani ya kanisa, ujue kuna nini kinachoendelea. Sawa. Shetani anakuwepo, lakini nini kinachofanyika na nini kinachomfanya awepo? Sawa. Kwa hiyo unapoacha vile vitu ukamwomba Mungu na kumwomba Mungu katika roho na kweli, kuomba kila siku, kila wakati. Anasema msijisumbue kwa lolote isipokuwa kufunga na kuomba. Yaani kufunga na kuomba. Msijisumbue kwa lolote isipokuwa kufunga na kuomba. Kwa hiyo ukiwa na hiyo ratiba yako binafsi, unaomba kila wakati na kufunga kila wakati na kufunga kila wakati, ukaacha njia mbaya, Mungu utamuona. Kama ulikuwa hujui, sawa. Hata ukafanya ukaomba na kufunga kila wakati, Mungu atakufunulia kwanza kabla kueleza chochote. Atakueleza kwanza njia zako, yani uchafu ulionao kwanza, njia zako mbaya kwanza. Acha hiki, acha hiki, acha hiki. Ukishaacha sasa utaona. Na kama ulikuwa umeacha, atakutumia. Atakwambia kuna hichi, kuna hichi, atakueleza vitu vingi. Mbona jamani, kwa Yesu kuna raha, raha ya milele. Raha, raha ya milele. Hivi unajisikiaje? Hautumii dawa ya kienyeji, sio mchawi, lakini Mungu anakueleza mambo ya mtu. Mungu anakueleza mambo ya nchi, Mungu anakueleza mambo ya dunia. Hujisikii raha? Yaani uhangaiki chochote, hujaoga dawa, hujaenda makaburini, hujafanya. Yaani wewe ni kukaa tu kupiga magoti na kuomba na kusifu, na kuomba na kusifu. Hauoni kama ni raha hiyo? Ngome za adui zinavunjika, shetani anakimbia. Huoni kama ni raha? Yaani kwa Mungu kuna raha, raha ya milele. Amani imejaa tele. Yaani raha hiyo huwezi kuipata kwenye dunia, hata wewe na majumba na magari kiasi gani. Hiyo raha, yani kama huna Kristo ndani yako kwa kweli, hiyo raha huwezi kuipata. Yaani mwisho wa siku unakuta ni kujilisha upepo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa na Kristo ndani yako, uwe na vitu huna vitu, utaona kabisa sio kujilisha upepo, bali ni kujilisha ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna kitu kizuri kipo unakwenda kupata. Sawa. Lakini kama una Kristo ndani yako, utafanya vyote, lakini kuna kitu ambacho cha msingi na cha muhimu huwezi kukipata cha milele, ni uzima. Mwisho wa siku unaenda kwenye moto. Haikusaidii. Itakusaidia nini kupata majumba na magari afu kaishia kwenye nini? Kwenye moto wa milele?
Biblia imeshakwambia. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana. Yangu ni hayo. Soma Biblia sana, umjue Mungu ili uwe na amani. Asante sana na Mungu akubariki. Uwe na siku njema.